Wakenya sasa wanatazamiwa kujiunga na maandamano ya umma yaliyopangwa na muungano wa Azimio. Viongozi wa Azimio wanasema Wakenya wana fursa muhimu ya kupigania haki zao. Mwanahabari wetu Titus Maloba anatuarifu.
Punda imechoka.
Wakenya wameraiwa na viongozi wa Azimio kujiunga na maandamano yanayopangwa kuandaliwa hivi karibuni, huku kinara wa Azimio Raila Odinga akisema upinzani uko tayari kutafuta suluhu la masaibu yanayoikumba nchi kupitia maandamano na umma.
So mimi nikienda maandamano, mimi kama mfanyikazi ama nifunge biashara yangu niende maandamano, mimi ndio nitakuwa sijapata, watu wanilipa huko. Sitaenda maandamano wanilipe, unaelewa?
Yeah.
So mimi naambia kama Wakenya tuvumilie.
Raila ako sawa, maanake sisi tunaumia. Hata wakati president alikuwa anatembea alikuwa anasema anaenda kutusaidia, akisema wale hustler, lakini hakuna kitu amefanya hata moja. Sasa hatuelewi kwa sababu gani alikuwa anatumia hiyo neno hustler.
Raila alidai kuwa utawala wa Kenya Kwanza umejaa ufisadi na uharibifu wa fedha. Akihutubia baraza la umma huko Ugunja, kinara huyo ameonekana kuongeza kasi ya maandamano yaliyopangwa kuanza Julai tarehe 7, akisema utawala wa Rais William Ruto umeshindwa kutekeleza majukumu yake.
Sasa wamesahau wote jua kali. Wakenya walisema kwa kura ya maoni asilimia 59, asilimia 95 ati hawataki gharama ya maisha ipandishwe.
Azimio imekuwa ikiongoza msururu wa maandamano kote nchini kulalamikia gharama ya juu ya maisha miongoni mwa masuala mengine. Jumanne, Azimio iliongoza hafla ya Kamukunji ambapo waliamua kuanzisha kampeni ya kukaidi amri ya kulipa ushuru. Lengo lake, anavyosema Raila, sasa ni kumtimua Ruto afisini. Rais William Ruto amenyoshea upinzani kidole cha lawama kwa hatua ya kuandaa maandamano dhidi ya serikali iliyopandisha gharama ya juu ya maisha. Katika taarifa yake Jumamosi, Ruto alisema mrengo wa Azimio unatazamia maandamano pekee kama njia ya kusambaratisha mipango ya serikali.
Ile watu ya kitendawili ya fitina walituambia ya kwamba kutatokea fujo Kenya baada ya uchaguzi. Iko fujo imetokea? Ni matapeli, si matapeli? Shetani ashindwe asishindwe? Si shetani ashindwe? Si tuko na amani? Mimi nataka niwahakikishie, tutahakikisha ya kwamba kuna amani kila sehemu ya Kenya.
Rais alisisitiza kuwa serikali haina tatizo na upinzani na kwamba wanachoomba viongozi wa Azimio ni kuungana ili kuona taifa linaenda mbele. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, mimi ni Titus Maloba.